Kipimo kile kidogo kimeonyesha mistari miwili, ile kubwa ambayo inaitwa Unigold na yenyewe imeonyesha mistari mmoja. Lakini aliyempima anamwambia, bwana, inalazimika tu uanze dawa. Akajiuliza, naanzaje dawa wakati huku nimeambiwa positive, kipimo hichi tena kiko hospitali kinaniambia negative. Akaona nipigie simu, T.R.Msigwa, nimekutana na changamoto hii. Huyu yuko hospitali, kaambiwa na daktari aliyompima, hakuridhika, akanipigia simu. Nikamjibu nilojaliwa kumjibu. Kwa vitu vitatu hivi vinanifanya nipate maneno ya kuzungumza leo. Ndugu yangu yule aliyokuja kwenye gari yangu kukaa tukazungumza, nilimjibu kitu kimoja, ndio nataka kukisema leo. Nilisema research yangu inaonesha 90% ya watu wanaoishi na maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi hawana uelewa wa kutosha juu ya ugonjwa huo. Mbaya zaidi, wanaowauliza majibu wanaowapa hayafurahishi na hayaleti tija ya kutosha. Hili ni tatizo kubwa ambalo mimi nimeliona sana kwenye kutembea kwangu, kutokana na watu ninaowauliza maswali na wanaoniuliza maswali nje ya raundi hizo nazotembea. Nikamjibu hivi, ndio maana nazungumza sasa. Nikasema kilichonifanya niweze kutafuta ufumbuzi, imenichukua muda sana. Kitendo cha kulala takribani muda mrefu, nalala muda mchache sana sana ili kuweza kutafuta jibu, lakini kubwa zaidi nikimlilia Mungu anipe uwezo wa fikra wa kuweza kuona ni kitu gani na kitu gani tukichanganya pamoja tunaweza kupata jawabu la kutosha katika kile ambacho sisi tunadhani tukikipata kitatuletea tija. Na njia pekee nzuri niliyoiona ni kukata ule mstari. Na usifikiri ni kukata tu mstari, hapana. Waliotengeneza vipimo sio watoto, ni mabilionia wakubwa, wana uwezo mkubwa wa kufikiri na wanakubalika kutokana na mazingira ya maisha yao na utaratibu wa kazi zao. Katika tawala za Afrika wanakubalika sana, kwa sababu nchi nyingi za Afrika sheria zake ni domo kiasi. Yaani nchi nyingi za Afrika wanatakiwa uchague maneno ya kusema. Hata nchi za wenzetu za falme za Kiarabu, za Ulaya, lakini kidogo kuna demokrasi, kuna sheria. Lakini nchi za Afrika asilimia kubwa ni domo kiasi. Kwa hiyo kwa kuwa nilipata 90% Watanzania hawana taarifa sahihi ya mwenendo wa afya yao kuhusu maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi, ndipo nilipoamua kuendelea kumwomba Mungu atupe suluhisho la kuwaletea taafifu ya fikra, taafifu ya afya yao na biashara hii kwisha. Tunaimalizaje? Ni lazima tuone namna gani tunapoteza kwa maana si kuharibu kipimo au kuondoa antibody. Antibody zinakuwepo mwilini, kazi yake ni kuonesha mwili umevamiwa na kitu fulani na kutoa ile ni taarifa. Kwa hiyo lazima ziwepo. Tunachofanya sisi ni kuisafisha damu. Ile damu ikiwa imesafika, tafsiri yake hii dawa iliyokuwa ndani ya kipimo haitopata taarifa kama mtu yule alikuwa na kitu fulani au alikuwa positive. Kwa hiyo usitafsiri tunaharibu kipimo au usitafsiri tunaondoa antibody, lakini bado virusi vimo. Swali dogo nilomuuliza aliyokuja kunitembelea leo tarehe 11, nilimuuliza swali dogo, kwa nini wakiona huna mstari wa kwanza hawakupimi viral load, hawakupimi ini, hawakupimi figo na kadhalika? Wenzetu wameenda mbele zaidi, wanapima mpaka jasho. Kwa nini nyie hampimwi mkigundulika mna mstari mmoja?
Wanasema unakuwa negative. Basi ndio hivyo. Alichokifanya T.R.Msigwa ni kujaribu kuleta furaha kwa watu waliokosa furaha kutokana na hatuna uwezo huo. Na bahati nzuri nchi za Afrika, maana ya kusema domo kiasi, unaposema ukweli katika nchi za Afrika huenda maisha yako yakawa hatarini zaidi kuliko kusema uongo. Hili ndio tatizo kubwa lililokuwepo barani Afrika. Ukisema ukweli unaweza ukawa matatani zaidi kuliko kusema uongo. Ni nchi ambazo uongo ni mwingi, bla.